Elders from Degodia community in Tana River County have surrendered illegal firearms to security authorities after the government announced amnesty. The elders handed over 5 AK-47 rifles and ammunition to the county security team at Madogo Police Station. The surrendered firearms were surrendered together with loaded magazines. Area County Commissioner Joseph Mwangi warned those who fail to surrender illegal weapons before the expiry of the amnesty period will face a forceful disarmament operation.
Kwa muda wa siku hizo 18 hatujawahi sikia shida yoyote imetokea katika Tana River, na tunaamini itaendelea hivi, na hatuta nyamaza ama tulale ati kwa sababu imetulia. Hii maneno ya Tana River itakuwa akili zetu sisi na hii komiti mnaona hapa, kila siku tutakuwa tunafikiria maneno ya Tana River, kwa sababu tutahakikisha kwamba usalama wa Tana River umerudi vile ilivyokuwa. Sio vile ati inanyamaza kidogo alafu tunasikia mtu fulani pale amepigwa risasi ama ng'ombe zimeibiwa.